Sana kwamba mtu ambaye anakuwa na ujuzi wa aina nyingi popote anapoenda hawi anamtegemea mtu. Kwa hiyo automatically yule mtu anakuwa faraja kwa watu walioko pale. Amen. Anakuwa baraka. Ndio neno la Mungu, ndio Biblia, wewe kuwa baraka kwa watu. Amen. Ni neno la Mungu wewe kuwa ni msababishaji wa mambo kutokea. Na itakuwaje wewe kuwa msababishaji? Kuwa msababishaji kunapoanzia, kunaanzia kwenye wewe, kunaanzia kwenye wewe kuwa ni mtu ambaye unajua mengi. Kwa hiyo ukienda watu wameshindwa hili unawasaidia walioshindwa, wameshindwa hili unawasaidia, wameshindwa hili unawasaidia, kwa sababu wewe ni mtu unayejua mengi. Amen. Kwa hiyo tukasema kwamba huyu mtu hawi tegemezi, na hatimaye anakuwa ni mtu ambaye kila atakakwenda atawabariki, anajipatia sifa njema kwenye kila jambo. Amen.
Amen.
Leo naendelea tena kuongea kwamba kwa nini tunataka, yani hapa sizungumzii kuwa na ujuzi wa aina nyingi, lakini kwa nini tunataka uwe ni mtu unayeweza mengi? Amen. Jambo la pili ni ili utafute mali. Tunataka uwe ni mtu unayeweza mengi ili utafute mali, na mali unazozipata, ili utafute mali na mali unazozipata, ili utafute mali na mali unazozipata zikusaidie kutenda mema. Ni ili utafute mali na mali unazozipata zikusaidie kutenda mema. Maanake mambo mengi utakayokuwa unajua, ufundi, ujuzi wa aina mbalimbali ulionao utakusaidia kupata mali nyingi tu. Zile mali utakazopata zitakusaidia kutenda mema, sio kuwagawia watu, kutenda mema. Zitakusaidia kutenda mema. Ni ili upate mali na zile mali utakazopata zikusaidie kutenda mema. Watu waliokuwa na thamani duniani sio matajiri wa mali. Hii point iliandikwa, mchungaji anaongelea ndio na yeye anarudia. No, iliandikwa toka Jumapili iliyopita hii. Watu waliokuwa na thamani duniani sio matajiri wa mali. Watu waliokuwa na thamani, watu walioacha majina, sio matajiri wa mali, sio matajiri wa mali, bali walikuwa matajiri wa wema, matajiri wa wema, wema. Watu waliokuwa na thamani duniani. Kuwa na thamani hapa tuzungumzii wewe kuwa na pesa nyingi. Kuwa na pesa nyingi sio wewe kuwa wa thamani. Ukitaka kujua kuwa wewe ni wa thamani, ni vile ukifa watu wanaumia mioyo kwamba huyu mtu alikuwa anatusaidia kwenye jambo moja, mbili, tatu. Wewe ndio watu wanakumbuka roho mbaya yake ya kuwanyima vitu, au wanakumbuka roho yake ya kibinafsi. Mtu wa thamani ni yule mtu ambaye asipokuwepo watu wanaanza kuona tumepoteza mtu muhimu sana. Amen. Ndio mtu wa thamani huyo. Watu wanaanza kuona tumepoteza mtu muhimu. Huyo ndio mtu wa thamani. Watu wa thamani duniani hawakuwa matajiri wa mali. Na hata kama kuna nyakati walipewa vyeo kama vya urais vya nini, wao wenyewe vile vyeo wakikuwa kitu cha kujivunia, wao walitaka wawe matajiri wa wema. Amen.
Amen.
Ukiwasikia hao akina Che Guevara walikuwa wana uongozi, akina Thomas Sankara walikuwa wana uongozi, yani walikuwa ni kama vile marais, au akina Magufuli nao wazungumzia walikuwa ni kama marais, lakini wao walikuwa hawachukui cheo cha urais kwa sababu walijua urais sio kitu kinachompa mtu thamani. Urais sio kitu kinachompandisha mtu na kufanya apendwe na wengi. Kinachomfanya apendwe na wengi ni utajiri wa wema, kuwa ni mtu uliyejaa utu, kuwa ni mtu uliye na mema, ndio kitu kinachofanya hata ukiondoka watu waumie kwa sababu wewe haupo. Amen. Au watu waseme tumepoteza mtu wa thamani. Kwa hiyo watu wa thamani, watu wa thamani sio wenye hela za kuishi kwao, hawakujipambania wao wenyewe, walifight, walipambana ili mwingine afaidike kwa namna moja au nyingine. Yaani wao kuna mazingira hata waliumia ili mwingine asaidike. Matajiri wa wema.
Au wema wa kumwambia maneno yatakayomtoa pale alipo, au wema wa, yani wema wa aina yoyote. Matajiri wa wema ndio walikuwa watu wa thamani duniani, watu waliowahi kuweka historia. Yaani ukiangalia hata video clips zao za mazishi, sio watu ambao wana pesa nyingi. Kwa hiyo hatukuhimizi uwe na ujuzi mwingi au ufanye mambo mengi au ufanikiwe ili uwe na mali. Hapana, hatukuhimizi ili uwe na mali. Mali imeandikwa, mali hazifaidii kitu siku ya taabu. Amen. Mali hazifaidii kitu siku ya taabu, ndio maandiko yanavyosema. Sijamaliza pointi yangu kuisoma, lakini wacha nikusomee andiko katika Mithali. Pointi yangu sijamaliza kuisoma, wacha nikusomee ile andiko katika Mithali 11 mstari wa 4. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Hivi wewe unajua kwamba haki ni wema? Haki ni wema. Kama waamini kuwa haki ni wema, turudie lile andiko ambalo lilisoma baba la Isaya 58. Kama huamini kuwa haki ni wema, utaona vitu anavyoelezea, alafu mwishoni anamalizia haki yako. Sasa ujiulize vitu anavyoeleza na haki vimeendaneje? Mstari wa 5, je, kufunga namna hii? Isaya 58 mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa chake kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya waovu, kufungua vifungo vya waovu. Maana yake kuna maneno unaweza kumwambia vikafungua vifungo vyake. Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa. Yaani hapa sio walioonewa katika ulimwengu wa roho, kuwaacha huru walioonewa. Yaani kama ni rahisi watu wameonewa, basi ni anawaacha huru kwa sababu wameonewa, wamefungwa. Kuwaacha huru walioonewa, na kwamba uvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Chakula sio kwamba wewe umefunga ndio wagawie, kuwagawia wenye njaa chakula na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Huyu mtu amefanya nini hapa? Alichokifanya hapa ni maombi, amefanya wema. Haki yako itakutangulia. Hapa anasema na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndio maana nakwambia, amini au usiamini, watu wanaokuwa kama ni marais hawana Mungu, sawa, unaelewa? Hawana Mungu, ila wanafight kupambana watu wasiteseke. Wale watu mkono wa Mungu unakuwa nyuma yao. Wewe waite ni wapagani sawa, ila mkono wa Mungu unakuwa nyuma yao, kwa sababu Mungu anamtafuta mtu ambaye anasababisha wengine waishi bila kuumia. Mungu anamtafuta mtu ambaye atasababisha wengine waishi bila kuteseka. Mungu alimuumba mwanadamu ili aishi duniani bila kuteseka. Kwa hiyo yeyote ambaye anasaidia kusababisha mwanadamu aishi bila kuteseka, Mungu anamuona ni kama vile ni mtumishi wake. Ni kweli kuna mambo anaweza akawa hatendi sawa sawa, na Mungu anaweza akawa anatafuta njia ya kumwokoa, lakini Mungu anamuona ni kama vile ni kamtumishi kake. Kile anachokifanya pale ni utumishi wa Mungu. Amen. Na ndio maana watu wa aina hii mara nyingi huwa wanakufa mapema. Wasikia akina Che Guevara amekufa na umri mdogo sana, akina Thomas Sankara, akina Magufuli, miaka 60 sio mingi kihivyo, kwa sababu akina Musa amekufa na miaka 120 na. Kwa hiyo maana yake huenda kama wangekuwa wanamjua Mungu wangeweza kuwa na miaka 60 mbele, ambayo Kwa maisha aliyokuwa anaishi, huenda hata katiba yenyewe ya miaka 10 ingefutwa, hata kama yeye hataki, ila angepewa tu kwamba bwana, hebu endelea kutuongoza kwa sababu hao wengine tukiwapa ni wachumia tumbo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unachokuja kuona nini? Hao watu, yani watu wema, watu wema wasipomjua Mungu mapema huwa wanakufa mapema sana, kwa sababu dunia imejaa watu wenye roho mbaya, na dunia yenyewe watu inayotaka waishi ni wenye roho mbaya, sio wema. Ndio maana wewe fanya mema utakuta wanakuzonga kila kona. Hebu wewe fikiria, Mchungaji Mbarikiwa anarusha klipu za Injili, unakuta jamaa alikotoka sijui ni haka sijui ni nani, anaenda anafuta akaunti ina watu 50,000 wanaifuatilia, lakini akaunti za kina Diamond zinafuatiliwa na mamilioni ya watu na hazifutwi. Unaelewa? Kwa hiyo dunia na yenyewe mfumo wake inajaribu wale wanaotenda mema iwatoe wasiwepo duniani, wabakie wabaya tu. Yaani wanaotenda mema wawe na mfumo mgumu wa kupata pesa, yani wawe na maisha fulani ambayo wao wenyewe wataanza kujuta, hivi kwa nini tuliamua tuishi hivi? Lakini kiujumla bado tunaendelea kusurvive hata kama mifumo ya dunia iko kwa staili hiyo. Amen. Hapa ninachoongea nini? Naongea kwamba wema wenyewe, yani haki, haki yenyewe iliyoandikwa kwamba haki huokoa na mauti. Mali hazifaidii kitu siku ya taabu. Haki huokoa na mauti. Haki sio tu kule ambako anasema mi sitendi dhambi, lakini we kila kitu unajilimbikia we mwenyewe, unajikusanyia we mwenyewe. Haki ni vile ambavyo unaweza ukawa uvuli wa watu wengi, wale watu wakaanza kukutazama wewe kwa jicho tofauti. Ndio haki. Mimi nimewaambia wapendwa, kuna maandiko Daudi alisema kwamba sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakiomba chakula, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Lakini hakuna watoto wa wahubiri ambao wanatia huruma humu mitaani. Watoto wa wahubiri, wahubiri si ndio wana haki jamani? Au wanawahubiria watu haki? Hakuna watoto wa wahubiri ambao wanatia huruma humu mitaani, hawapo. Hivi unajua kwa nini hata wahubiri wengi ni waoga kufa? Katika sababu nyingi ambazo wahubiri ni waoga kufa, sababu nyingine ni kwamba wanaogopa tukifa watoto itakuwaje. Hii wazo la kujua nikifa watoto itakuwaje, wewe ni ishara ni mpagani. Waliookoka kabisa wakifa hawafikirii watoto itakuwaje. Amen. Watoto itakuwaje? Yaani wewe hata kama ufe wewe afe na mke wako, watoto itakuwaje? Uliokoka wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu waliokoka huwa ni watu waliojaa mema kiwango ambacho ukifa watu wanaanza kupigania huyu mtoto kwa jinsi baba wao alivyotufunika tukakae naye. Yaani kila mtu, na alimadamu uliokoka, kuna namna yule mtoto ulimtrain, unaelewa? Yaani kuna namna yule mtoto anaishi, anaendesha mambo, anafanikisha mambo, kila mtu atakuwa anagombania akakae naye. Sasa nikifa watoto itakuwaje? Sembuse ukiwa tu mshirika, sio mchungaji. Ukiwa tu mshirika, umembeba Mungu, umebeba haki. Haki lazima ikakusukume kutenda mema kwa watu wengi, kiwango ambacho iwe ni Mungu, yani kiwango ambacho hata shetani akijaribu kuwafunika wale watu wasione mema waliowatendea, wanasema kiukweli, hata kama Mungu hatumtaki, lakini kiukweli huyu mtu ametutendea wema na roho zetu zinatuhukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakwambia hii dunia wako watu unaweza ukawafanyia wema wasije kukushukuru milele, lakini watu hao kwa kadri unavyowatendea wema mara nyingi, baadaye wanasema kiukweli, mimi kweli sina moyo wa shukrani, lakini huyu mtu amenifanyia wema mwingi sana. Amen. Sasa uje kuwaona watu kama hao, halafu uje kuona hao watu hata wakiondoka duniani hakuna muda, ni mtoto eti ni mke wake, hata kama alijua alikuwa hajui kufanya kazi. Amen. Kuna mama mmoja Ni rafiki yake na huyu mama hapa, na aishawahi kuja. Yeye ni Mtanzania. Kuna wakati alienda Marekani, wakachukua uraia wa Marekani. Kwa mpaka sasa hivi hana uraia wa Tanzania, ana uraia wa Marekani, ila alizaliwa Tanzania. Mume wake alizaliwa Tanzania. Amen. Walipotoka Marekani huku walikuja kama wamisheni wakuja kueneza Injili. Yule mama unaambiwa mume wake amekufa kama 2017 hivi. Ila pesa za rambirambi walizoleta watu mpaka leo bado anakula hajazimaliza. Pesa za nini? Za rambirambi hajazimaliza. Sio anazozalisha yeye, kuna kazi anafanya, anafuga, kuna kazi anazifanya, ila pesa tu alizoleta rambirambi za msiba wa mume wake mpaka leo hazijaisha. Unaweza ukaimagine huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani? Na ndipo utakapojua watu waliookoka. Watu waliookoka sio mtu wa kufikiria nikifa mke wangu ataishije, kwa sababu watu uliowatendea wema, watu ulivyowawezesha kuishi, wataona huyu kama ni mke wake, sijui tumpe zawadi ya aina gani itakayomfaa. Yaani kama ni pesa watatoa, lakini wale wataona hizi pesa mbona zitaisha? Yaani watatamani kama wakuchukue ukakae nyumbani kwao, yaani watatamani kufanya namna yote ya kukufariji. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapo nyumbani kwake ana wafanyikazi chungu mzima. Kuna mfanyakazi anamwajiri kwa ajili ya bata tu, mwingine kwa ajili ya kuku peke yake, bata wa kutosha yani 100 na yuko peke yake tu. Unaelewa? Ila pesa za rambirambi bado hazijaisha. Sijui unaona wema yani, kwa sababu huyu mtu ni amekufa. Amekufa na ni kweli hata kanisa alilojenga yule mchungaji akaja akamwambia huyu mama kwamba bwana, hapa hauna umiliki wowote, hizi mali zilikuwa za mume wako, lakini wewe hauna umiliki wowote, kuanzia kanisa na hizi gari zote za kanisa na mali zote za hapa ni za kwetu. Yule mama akamwambia amina, mimi sina haja ya kwenda mahakamani, nilivyo navyo vinanitosha. Amen. Lakini wewe unaonaje? Yaani wewe unaonaje? Unaonaje miaka 5 sasa hivi inaisha, inakatiza mitano inaenda, pesa za rambirambi bado zinaliwa. Amen. Ndugu, wema ni kitu ambacho kina faida. Sio tu kina faida kwa sababu watu watakunena vizuri ukifa, kina faida. Yaani kina faida hata kama watu watajaribu kukutukana, kwa sababu kwenye mazingira kama hayo unakuja kuona ni kama watu walikuja wakataipisha vitu, lakini wema ni kitu kina faida. Watu watakunena vibaya, watakunena vizuri, watakutukana, watakusifia, bado kinabaki pale pale. Hata kama akitokea shetani wa kuziba watu wasione, bado wataona. Sasa imeandikwa, amsaidiaye maskini humkopesha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikumaliza pointi yangu, nilikuwa nasema hivi, watu waliowahi kuwa wa thamani duniani ni watu ambao sio matajiri wa mali. Watu waliowahi kuwa na thamani duniani sio matajiri wa mali, bali walikuwa matajiri wa wema. Wema. Walikuwa matajiri wa wema. Wema ndio Mungu mwenyewe. Wema ndio Mungu mwenyewe. Wema ndio Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema hakuna aliye mwema duniani. Yaani wema ndio Mungu, wema ndio Mungu. Alichokuwa anamaanisha ni nini? Alichokuwa anamaanisha ni kwamba sisi kuna wakati mtu anatenda wema akiwa nyuma yake ameficha kusudi fulani. Yaani kama ni anampa mtu zawadi akiwa anategemea yule mtu kuna vitu atamsupport. Yaani nyuma yake kuna kusudi anakuwa ameficha. Lakini Mungu akifanya wema anakuwa amefanya wema tu kwa sababu ya wema. Yaani hana kitu chochote ambacho ameficha. Lakini pili, alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba sisi wema wetu hauwezi kufanana na wema wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana akasema, lakini hiyo haina maana kwamba mwanadamu hawezi akawa mwema. Alikuwa anajaribu kuonyesha wema wetu sisi ni mdogo sana ukilinganisha na wema wa Mungu. Amen. Kwa hiyo wema Ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu aliwahi kusema hakuna aliye mwema duniani. Unafikiri sentensi ya Yesu ilikuwa ina maana kwamba mtu akikusaidia yule sio mwema? Yaani nafikiri Yesu alikuwa anamaanisha kwamba mtu akikusaidia kitu na wewe haukuwa nacho, yule sio mwema? Yule ni mwema, lakini kwa nini alisema hakuna aliye mwema duniani? Kwa nini aliongea hakuna aliye mwema duniani? Alikuwa anamaanisha wema ndio Mungu mwenyewe. Wema ndio Mungu mwenyewe, na ndio maana wema umtendee mtu aliyeokoka, umtendee mtu ambaye hajaokoka, jibu atakalo kujibu, Mungu akubariki. Yaani bila kujalisha huyo mtu, hata kama ni mlevi, unaelewa? Ukimfanyia wema, jibu atakalo kujibu, Mungu akubariki. Mungu anamjua, hamjui, atakujibu hivyo hivyo, Mungu akubariki. Huyo Mungu anaishi wapi? Wanamwabuduje? Wanaombaje? Yeye hajui. Yeye anachojua ni kwamba, kwa sababu ndani yake tayari kuna kitu kinamwambia Mungu ndo aliyefanya huyu mtu atende wema. Ndani yake kuna kitu kinamwambia wema ni Mungu. Kwa hiyo kwa vyote vile aliyekufanya utende wema huu akubariki. Amen. Naongea hivi kwa sababu pia ya ndoto ambayo mimi niko nayo. Mimi kiukweli jamani, mimi nina ndoto. Mimi nina ndoto ya kuwa ni mtu ambaye nitafanya kazi sana. Yaani nitafanya kazi sana. Hivi hivi juzi tu kuna mtu Jumatano nilikutana naye. Nilipoenda tukawa tumeshaanza kufanya kazi. Jana alinitumia mkataba, naenda tu ku download, ku print na sign ile mkataba. Ni mkataba sio wa leo. Yaani mkataba naweza nikawa ninakula pesa mpaka naingia kaburini. Amen. Ila mimi mwenyewe sitegemei kuwa bilionea. Na mimi mwenyewe huwa najisikia vizuri sana ikiwa nitakuwa sina hata mia, pesa zote nimesababisha kuna watu hao wanaona raha. Amen. Kuna siku niliwaambia niliponunua hichi kinanda hadi nilimuomba yule kwamba uliniambia 350,000 nilikukubalia, ila nilipoenda ATM kutoa pesa imetoka 350,000 kamili. Tafadhali mtu wa Mungu, naomba unisaidie 5,000 ya nauli ya kurudia Kigamboni. Amen. Sio utani, ni serious. Ni serious. Sikutanii. Lakini mimi mwenyewe yani sio moja kati ya kitu ambacho kinanipa faida moja kwa moja. Amen. Ila mimi mwenyewe najisikia vizuri sana yani nikiwa tu mtu ambaye watu wanafurahi eti mimi nimewasaidia, na kuwa najisikia vizuri kuliko aina yote ya chakula nitakachokula, kuliko aina ya soda nitakayokunywa. Unajua kuna mtu mmoja alikuja kongamano, nikamwambia hivi, unajua kwamba hilo zege hapo chini nimeweka kwa 500,000, lakini sijawahi kuingia bucha yoyote kununua nyama. Hivi unajua kwamba mimi sijawahi kuingia dukani kununua soda ya 500? Alinishangaa na akaanza kujua huyu bwana ni mgumu tu kawaida yake. Amen. Lakini kwa nini? Kuna vitu vingine huwa ni vidogo. Mimi ndio maana wakati mwingine kuna vitu vingine hivi ni vidogo vidogo sana, yani 500. 500 ni pesa ndogo. Lakini yule unayempa 500 kwa siku anaingiza mabilioni, anaingiza milioni za pesa kwa siku. Kwa ile 500 yako uliyompa, kwa sababu hautampa wewe peke yako, watampa wengi. Amen. Wakimpa watu 1000 basi ni 500,000. Hautampa wewe peke yako. Kwa ninachokuwa naongea nini ni kwamba mimi huwa sionagi shida kama mimi mwenyewe nitaishi maisha ya kujinyima, ila waweko watu wamesaidika. Kwa mimi nina ndoto ya ajabu, nina ndoto ya kuwa ni mtu nitakayefanya kazi sana, ila nitakufa maskini. Yaani nitakufa maskini wa mali na nitakufa nikiwa tajiri wa wema. Kwa hiyo sitaki kuwa tajiri wa mali, nataka kuwa tajiri wa wema, kwa sababu wema unadumu milele, mali zina mwisho. Amen. Hichi ninachokwambia ni kitu serious kabisa. Yaani ndio kitu kilichoko kwenye moyo wangu. Mimi toka tu nilivyoelewa wokovu, nikaja kumsoma na huyu jamaa anaitwa William MacDonald. Nikasema kumbe duniani hamna kitu, tunapoteza tu muda. Tunapoteza muda. Sasa tusomee, nasoma andiko moja tu, Timotheo wa kwanza 6 Timotheo wa kwanza 6, soma andiko moja tu leo, hayo mengine nilikuwa nayasoma tu wakati wa vionjo. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17. Sikia hekima ya huyu jamaa. Huyu jamaa anampenda sana. Ampenda sana huyu. Mpenda sana Bwana Paulo. Paulo akiwa anamwandikia Timotheo anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Wamtumainie Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. 18. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe matajiri, wawe tayari kutoa mali zao, wasishirikiane na wengine, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Narudia, wawe matajiri, wawe 18. Narudia, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kitabu cha Mtumishi Mwaminifu. Kitabu cha Mtumishi Mwaminifu, kitabu cha Mtumishi Mwaminifu ukurasa wa 12 umeandikwa hapa, kuacha yote. Kuacha yote ndio kichwa. Nakusomea tu baadhi ya maelezo hapa. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Luka 14:33. Ili kuwa mfuasi wa Bwana Yesu inambidi mtu kuacha yote. Hii ndiyo maana haswa ya Mwokozi. Hata tungepinga kiasi gani, kwa sababu sharti lenyewe linaonekana kuruka mpaka, ukweli unabaki pale pale kuwa hili ni neno la Bwana na alikuwa anataka maana yake iwe hiyo. Hivyo toka mwanzoni inatubidi kupambana na mambo yafuatayo bila kuyabadilisha. Moja, Yesu hakutoa masharti haya kwa kikundi fulani cha wahudumu wa kanisa tu. Alisema kila mmoja wenu. Moja, Yesu hakutoa masharti haya kwa kikundi fulani cha wahudumu wa kanisa tu. Alisema kila mmoja wenu. Mbili, hakusema kuwa mtu yuko radhi kuacha yote. Alisema kila mmoja wenu asiyeacha yote. Yaani hapo manake bila kujalisha yuko radhi au hayuko radhi. Mbili, hakusema kama mtu yuko radhi kuacha yote. Alisema kila mmoja wenu asiyeacha yote. Manake kuamua tu, akiamua kumfuata basi hapo hapo awe ameamua na kuacha yote. Yuko radhi hayuko radhi atajaza yeye. Tatu, hakusema tunaweza kuacha tu sehemu ya mali. Alisema kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo. Tatu, hakusema tunaweza kuacha tu sehemu ya mali. Alisema kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo. Nne, hakusema Ukristo wa juu juu unawezekana kwa yule ambaye amemfuata lakini bado anang'ang'ania hazina zake. Yaani hakusema kuwa unaweza ukang'ang'ania mali zako na ukawa ni Mkristo wa juu juu. Unaelewa? Hakusema Ukristo wa juu juu unawezekana kwa yule ambaye amemfuata lakini bado anang'ang'ania hazina zake. Yesu alisema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Alisemaje? Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ukweli ni kwamba tusishangazwe na uzito wa masharti haya, kwa kuwa ni masharti yenye mifano yake kwenye Biblia. Je, Yesu hakusema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni. Mathayo 6:19,